Yaani kikubwa shoga zangu ni nini nilichoitia hapa kuhusu hiyo ndoa ya kichongeo. Tunafanya vipi kuidhibiti ili isifanyike?
Ongea na wewe kwanza, mtizame kwanza.
Ehe! Netra ndo habari ya mjini. Mkorogo huu.
Tutapata baby wangu. Najua
Huyu mwana akunda mboi, akunda mbemende, ogosi akunda mboi, akunda mbemende.
Kunda ekunda.
Mke wangu, ukimwangalia huyu sio mwanafunzi. Mtoto wetu asije akafungwa miaka 30. Wewe unajua kabisa sheria za nchi zinakataza mwanafunzi asioe wala asiolewe akiwa shuleni. Hoja umemaliza shule.
Tukiambiwa hasa machawa watoke hapa mjini, nyinyi na sisi, nani ambaye anastahili kutoka kuitwa chawa?
Hii, bape hii.
Shughuli yote ninaifanya mimi.
Nyama kama zote bibi. Leo mwendo wa hivi bibi upo. Hamna kulala bibi, watoto wa mjini sisi. Hatupitwi na vijola soja.
Sasa kumbe wewe hujasikia hayo maneno ninalokuambia? Au masikio yako kidogo yako tofauti tofauti?
Netra ndo habari ya mjini. Mkorogo una huu.
Nimekubali. Sawa, nimekubali.
Mayo nene. Uwi. Hey.
Wametuitaje?
Michawa. Michawa.
Hivi tukiambiwa hasa machawa watoke hapa mjini, nyinyi na sisi, nani ambaye anastahili kutoka kuitwa chawa?
Wa kwanza nyinyi mikunguni msojijua.
Alafu jengine, wewe usiojielewa eh? Usiojua kujipara, mwanamke mzima kujipara ujui eh? Mwanamke umeenda kujipara unaweza ukasema sanamu la makumbusho. Wanawake weusi kama ukuta. Alafu habari za kukosa kazi, kukaa eti mnamzungumzia shoga yangu eti oh, Hamida sijui kafanya, oh, Hamida sijui kichongeo. Sasa nisizeni nimeambie. Nisikilizeni nimeambie, mpo. Hakuna msichana mzuri kama Hamida. Upo. Yaani hapa mjini mnavyopaona wanawake wote mimi na Hamida ndo zaidi. Yaani ndo wakali wenu. Mpo. Alafu jengine, kwanza lile toto la Tanga mama. Ukimwambia kujipodoa anajua.
Koma!
Sio wewe. Upo.
Koma! Koma! Mimi ndo muhindi wa Shinyanga mama. Unanionaje? Naolewa. Wale
Wahindi wa Shinyanga, Wahindi wa Shinyanga akiambiwa atoke nenda. Unajiona vizuri kwanza wewe?
Kama kawaida najiamini.
Halafu ungejua kwamba nakuchukia eti muhindi wa Kisukuma. Muhindi utakuwa wewe. Muhindi utakuwa wewe.
Utajibeba.
Usiyejulikana mbele wala nyuma wewe. Muangalie mwana Isaya mchambia stili waya wewe.
Utajijua.
Tena na shoga yetu lazima aolewe. Upo. Huna jipya wewe.
Alafu jengine nataka nimwambie tu, hivi mmekosa kazi wanawake mmekaa hapo eti kichongeo, kichongeo. Kwa mwanamume gani hasa? Mwanamume hapendezi msibani wala harusini. Hajulikani nguo mpya wala wa zamani. Hatakati maji ya kuoga wala ya kunawa. Hivi
Maneno hayo ndo kumwambia shoga yako. Kuiba mume wa mtu. Yule anaendana na bei hapa mumeona.
Sasa kwa taarifa yenu sikizeni nimeambia kwa makini. Kichongeo alipita kwa Hamida bahati mbaya, lakini sio hazi yake upo. Na mimi mwenyewe siwezi kumshauri shoga yangu aliona kichongeo upo. Hamida ana mwanamume wa maana. Unajua mwanamume wa maana?
Kwa nini anamng'ang'ania? Kwa nini anamng'ang'ania kama Kamwambia rafiki yenu hangaiki na rangi ya dukani.
ndio hapo? Kwendeni huko.
Hamisi, tulia.
Sasa nikwambie.
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Na wewe kama nani?
Nikuulize wewe kama nani usiojulikana mbele?
Subiri kwanza, subiri. Usimnyoshe shoga yangu kidole huko. Alafu jengine. Kichongeo, hicho kichongeo hicho, wewe ndio una hadhi ya kuolewa na kichongeo upo. Na
Mayo nene, mayo nene, mkanimane koja kiniza nyane huko.
Yo, bonga, bonga, ondoka sasa. Bonga, ondoka bakini. Bakini, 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 kutaka nini? Bakini. Ao, ukamwambie chawa wenu acha maneno.
Mwanangu. Unajua nyinyi mnachukulia poa haya mazaga sasa hivi yamepanda bei mwanangu. Mambo kwa mnaonjeshana kama mnaonjeshana karanga si. Sasa si ndo wanao kila siku. Mwanangu nyinyi ndio mnaonifelisha. Nadhani ananifelisha mwingine nani zaidi yenu? Wewe kula mzigo.
Hapa mizigo sasa hivi imeanza kubadilika. Alafu bei nitabadilisha mwanangu. Sio mnakuwa mnanichukulia kibaridi alafu ile. Mimi sasa ndo kama hapo sielewi.
Sema mwanetu wewe unajua. Kama mimi kuzingatia mwanao kinoma yani. Mbele lazima nije kuchukua mzigo kwako, lakini siku moja tu kugongea ofa unaona au vipi?
Oya. Mwanangu acha stori za uchumba unasikia? Acha misondo kama ya hapa. Alafu ukiwa unaongea na mimi wana heshima mwanangu. Au unanichukulia ile baridi barafu au sio?
Poa. Bali.
Hivi huyu mwanangu Kichongeo, huyu dogo Kichongeo unampata lakini una taarifa zake zozote kwamba Kichongeo anataka kuoa sasa hivi?
Ha?
Alafu kimya kimya.
Kichongeo anataka kuoa? Sijapata hizo taarifa mwanangu.
Sasa yule dogo yule kayakanyaga. Unakumbuka kwenye shughuli yangu alichokifanya?
Nakumbuka mwanangu.
Unakumbuka?
Nakumbuka mwanangu, misa michombo ya samaki, maji ya mtaroni mwanangu kakumwagia mwa.
Sasa bonyeza, tulia mwanangu, nipangilie michongo. Yule dogo yule kayakanyaga. Sio wenyewe hapa kitaa chote hichi kinakujua. Mimi kinyesi.
Naelewa mwanangu.
Umeelewa?
Naelewa mwanangu.
Mimi kinyesi konko kitambo anataka kuniletea uzuri wake huo, anataka kuniletea sijui yule dogo mchumba. Alafu mimi naishi naye baridi barafu. Tukio nitakaloenda kulifanya mimi kwenye hiyo shughuli yake, dunia nzima hii itanizungumzia mimi, wataimba wimbo wa Musa na Mwana Komboa. Wewe tulia, mimi nije nikuoneshe. Yaani niletea uhuni wake wa Bongo Movie mimi yule mwana.
Nitie upenzi maisha yangu ya kileo. Tena kutwa kucha ni majungu kati mimi ni mume.
Oya, zimisha.
Oya, niambie mwanangu Kinata. Kisoda vilikidio.
Oya, zimisha.
Zimisha ngoma, zimisha ngoma.
Oya, tula basi.
Tula mseto, tula mseto. Unjani, unjani, ubani kama lako.
Tula, mbona kuja kama hivyo tarabu nyingi nini?
Hata mwanangu mimi jinsi nakuheshimu bilikidia kisoda. Eh? Mtaa mzima, kijiwe kizima wanakujua. Wewe sisi ndio daktari wetu. Ndio nimekuja kupata mambo yangu. Hauna semaje Kinata?
Hapa mimi siko pamoja nawe.
Aye, aye.
Kwanza leo ofa hauna. Leo ofa.
Shi, sha.
Yaani hapa sikia, sisi hapa tumekuita tunakusomea kesi.
Mimi hata kama mjaniita, mimi lazima nije sehemu hii. Yaani gari siku zote ikiishiwa petroli tu, ya lazima yenyewe tu iende zayo. Peke.
Oya, wewe dogo sikiza. Hivi unajua vizuri mimi.
Sasa nani asokujua mjomba Kisoda? Kisoda mimi nakujua wewe ndio komando wangu, wewe ndio nakutegemea. Hata kama watu wakinizinguaga waga nakuja kukuchuaga mwanangu, tunakataga nje wenyewe wanasema nje. Sisi akizingua tunakata nje.
Wewe dogo, wewe umejamba feri umeishiwa samaki.
Si?
Umesikia? Alafu nikwambie kitu. Wewe mwanangu, taarifa zako mimi ninazo. Wewe dogo nataka kuoa, alafu nataka kuoa kimya kimya.
Aye, si. Ananifanyia.
Umeelewa? Hapo wewe umesahau jinsi ulivyonifanyia mimi siku ya shughuli yangu, au sio? Wewe unataka kuoa, kwa hiyo unataka kuoa bila kuleta taarifa hata hapa maskani. Anataka kuoa kimya kimya, au sio? Ingize goma ndani, piga. Kwanza cheza.
Sasa mwanangu unaniambiaje nicheze?
Cheza mwanangu, potea.
Lakini sikiza nikwambie kitu, nisikilize basi na mimi kidogo.
Wewe mwanangu. Wewe cheza.
Sikiza nikwambie kitu. Mimi kweli nataka kuoa lakini nilikuwa ndo nimekuja kukupangeni. Kwa sababu hata hiyo tarehe yenyewe mimi sijapanga bado. Ila wewe umewahi, yani umewahi, yani kama kuna timu yani umewahi.
Mimi tukio nitakalo kuja kulifanya siku ya shughuli yako wewe, dunia nzima itajiuliza hiki ni nini.
Oya Kichongeo, sisi hatukupangishi wewe. Sisi wanao kitambo tupo na wewe maskani. Hizi taarifa karibia mwezi wa pili sasa. Kesho kutwa unataka kuoa ndio utakuja kutupanga leo. Sisi hatupendi longolongo.
Baba. Kisoda.
Cheza.
Nacheza.
Wewe sio kama hivyo mwanangu.
Mimi lakini jamani nacheza.
Wacheza vipi hivyo? Cheza, ondoka hapo.
Sasa
Toka hapo mwanangu. Mtoto. Wewe na wewe tulia, sikia nikupangilie misomo. Hapo sio unakaa unasapoti makolo kama wale. Unaelewa? Kaa mimi nataka nicheze. Kama mabega.
Ila muda umeenda mwenzio nataka kupika hivyo.
Mimi mwenyewe nataka kuwahi, mjomba wangu ule ni matata. Nini tena?
Usiniambie kama unataka kuondoka bila kula.
Ah! Mwanzo nimetoka tangu saa 12. Mjomba wangu mtata huyo, na leo zamu yangu lazima niingie jikoni.
Ushaanza tena.
Sana kutania. Hapa na awali tena kwa mbio zangu zote. Nini tena?
Hivi unataka uniambie mimi nikitoa hapa miguu yangu siku nikija kwenu nije na mahotpot yangu nimeyabebelea mkononi?
Yusra ushaanza. Wapi? Wewe ukija kwangu mimi nitakupokea, nyumbani utakula, utafanyaje? Kwa hiyo wala usijali, ila kwa leo we na leo hajaenda kwenye bao wala nini, yule mjomba nataka nimuwai.
Basi sawa. Ila unajua nini? Samahani lakini shoga yangu.
Niambie.
Kuna kitu mimi cha nikileketa kimekaa hapa. Unajua hapa?
Ushaanza Yusra nawe.
Lakini
Umeanza Yusra, eh?
yaani leo ndo nimeamini. Unaijua leo? Nimeamini kwa macho yangu. Ama kweli siku zote mwenye macho haambiwi tazama. Na mwenye masikio vile vile haambiwi sikia. Na siku zote mchagua nazi basi huambukia koloma.
Una maana gani?
Leo hii shoga yangu umeanguka kwenye koloma.
Una maana gani Yusra kuongea maneno?
Tena kama ni koloma bibi wewe ni lile ndinda ambalo hata kutingishika alitingishiki. Yaani sikutegemea katika maisha yangu umaridadi tuliokuwa nao shoga yangu, wewe wa kunivua nguo mimi hapa mtaani. Yaani kama ni hizi nguo, yaani umenivua umenisaula mama, umeniacha mtupu. Haya. Hivyo nataka uniambie wewe hadhi yako uliokuwa nayo, umwache Dula mwanamume wa maana yule, uende ukatafute kile kichongeo sio kipenseli kile, mwanamume asiyejulikana nyuma wala mbele, eh? Mwanamume asiyejulikana kutakata harusini wala msibani, hajulikani kuvalishwa nguo mpya wala zamani, mwanamume hana mbele wala nyuma, sijui ndo kichongeo sijui ndo kijipenseli sijui kile kibamia unakipeleka wapi?
Mimi nikajua unaongea mambo ya maana, nikajua unaongea kitu ambacho kinanyooka. Nisikilize nikwambie Yusra, mimi nikajua unaongea mambo ya maana, unaongelea mambo ya bwanangu hayakuhusu. Unajua ananipa nini, nampendea nini, umenielewa? Usimfananishe na wanaume wowote wale. Tena kuanzia leo mimi nawe kama huna cha maana juu yangu mimi usinitafute, umenielewa?
Hata kama penye ukweli nakupa bibi, sikuachi.
Hata kama kitu gani. Wewe acha kunichanganya. Ukweli gani unaojua wewe?
Ndio kama hivi.
Eh? Yule ni mtu wangu mimi, hayakuhusu. Achana kabisa na mimi.
Babu nakwambia mwanamume hajulikani mbele.
Hebu.
Hapa sasa nikumalizie kidogo hapa. Nikuache zikae sawa. Basi poa, nacho hicho.
Poa.
Sasa vipi?
Da, fresh vipi?
Sawa.
Naona mpo busy kidogo.
Tuko busy hapa, kitu hapa kimalizia. Huyu ndo mteja wangu kila siku akosi hapa.
Safi sana. Na ndio maana nikakuacha ufanye yako kwa sababu nijua nitakutoa kwenye reli.
Na singeweza kusogea kwa sababu yule ndo mteja wangu, ningemkera angetafuta sehemu nyingine. Ila wakati nipo pale na kuona brother huko sawa, jambo bado linaendelea kusumbua kuhusu Hamida.
Ni kweli mdogo wangu, swala la Hamida bado linanisumbua sana. Yaani ninashindwa hata nifanyeje. Kuna wakati nawaza hata hii sura yangu nitaiweka wapi, nitauficha wapi uso wangu mimi. Kwa sababu nahisi kama watu wote wananizomea tu wakiniona, au dunia inanizomea. Kwa sababu ninavyoongea na wewe hapa ni kwamba Hamida ameshatolewa barua. Kwa hiyo tunakoelekea mbele, yani ninaona kabisa kwa macho yangu kwamba naelekea kumkosa Hamida.
Sema labda nikushauri kitu au niombe kitu. Wale sio wameenda kutoa barua tu peke yake. Na sisi unaonaje tukaandika barua tukapeleka pia?
Itawezekanaje hivi? Na wewe unafahamu kabisa mtu akishapeleka barua manake ameshajirasimisha kule. Sasa sisi tutakuwa tunapeleka barua kama akina nani labda?
Jambo linawezekana kwa sababu wale wameandika barua. Na sisi tukaandika barua tukaweka na hela pia. Huenda sisi tukawa kwanza.
Kidogo mawazo yako yanaanza kuniingia akilini mwangu. Na ndio maana huwa ninasema, unajua wewe ni mdogo lakini una akili ndefu sana. Yaani sikutegemea kabisa kama ungeweza kunishauri kitu kama hicho. Nafikiri acha niufanyie kazi ushauri wako.
Sawa.
Ikiwezekana mimi nitamtafuta mtu leo leo aandike barua, na ikiwezekana leo usiku au kesho iwe imefika nyumbani kwa kina Hamida.
Sawa, itakuwa jambo la heri. Ila brother, nikumbushe kitu. Msemo wa wahenga walisema kuwa mwenye kisu kikali ndo mla nyama. Na sisi ndapojioni tuna kisu kikali, tutakula. Hamida akule.
Ah bwana, unataka kuniambia kisu chetu kinaweza kikazidi ukali wa yule bodaboda?
Kinazidi bwana, yule ana nini bwana?
Ah, chama siala, nimeambiwa bwana wauni wanagharamia kaka.
Na kitu kama hicho bwana.
Basi sawa, mimi nafikiri nikuache uendelee na kazi. Lakini vipi, kitu gani kimepungua hapa?
Hapa ni Super Black na Bleach, naona ndo vinakaribia kuisha. Kwa hiyo imebaki sifuri.
Basi Utaniandikia message hivyo vitu vyote ambavyo ulikuwa unavihitaji. Nikienda mjini nafikiri nitakuja navyo.
Sawa kaka, hamna shida.
Au si?
Ndio.
Mimi nafikiri acha nikapumzike, maana kidogo naona kichwa changu kidogo kinaanza kupata ahueni.
Ah, ndo hayo kaka, yashaisha hayo.
Au si?
Eh.
Basi kazi iendelee kama msemo.
Yaani Hamida, Hamida, Hamida wewe.
Mwa bebi wangu we.
Hamida wewe, acha tu Hamida. Kwanza vitu ulionipa leo sijawahi kupata hata siku moja.
Ndio. Naona eh?
Na ndio maana Hamida mimi sitaki kukuacha kwa sababu kabisa naona moyo wangu umetulia.
Nakupenda acha.
I love you so much, inaomba usinikate.
Wewe tena.
Ndio, ndio, ndio.
Na wewe usiku hata siku moja, nakupenda na nakuhitaji wewe moyo wangu.
Na hicho kidomo chako. Ah, kinanikosha mimi Hamida jamani wewe.
Jamani.
You are beautiful girl.
Wewe.
Yaani hakuna kama wewe. Mtaa mzima hakuna kama wewe.
Basi ndo nakupendea hapo hapo.
Hamida mimi ninaanzaje? Jamani mimi jamani Hamida naanzaje?
We nazaje?
Kukuacha wewe ninaanzaje? Haya kwa mfano mimi jamani naanzaje? Yaani unanikosha sana.
Sana. Sasa baby, ninaomba uwahi nyumbani kupeleka posa.
Ndio, ndio. Ae, ae. Sasa mbona unakuwa unalopoka lopoka unaprovoka tu vitu ambavyo wewe mimi navifikiria? Yaani kuhusu posa wewe usiogope, nitawapanga wanangu watakuja wataleta posa hii hapa.
Maana mjomba wangu mtata pale alikuwa na barua hizo mbili. Sasa mimi nakuhitaji wewe uwahi. Ukichelewa tu babu Joma ataniongezea kwa mtu mwingine.
We, mimi mambo yangu kama dobo kisoda mzee wa kupitia mbele. Yaani wewe usiogope. Mimi si mzee wa milolongo, mimi mzee wa mipango. Nitawapanga wanangu, kuna mwanangu mmoja mzee wa Tanga, kuna mwanangu Ngunda yule. Wote nitawapanga wataleta posa.
Ndio maana nakupenda jamani.
Tuchukue chap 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 chap. Naona nilipofanya hivi nasikia kidogo kama kuna harufu harufu kidogo bwana. Tuwai bwana mama watoto.
We, kazi uliofanya kwani ndogo?
Tuwai. Tuwai. Alafu nina mpango sasa hivi kwenye kitanda changu nianze kukaza vizuri zile.
Wewe na jana nusu nikwambie, maana nusu tudondoke. Nikasema nikikwambia tu nitakupata kwenye simu.
Ndio, ndio. Oya, hiyo michezo yako?
Ha.
Ah, huwaga unanifurahisha sana.
Mimi ndo Hamida bwana.
Nakukubali Hamida.
We.
Ah, we mtoto we. Utaniua mimi Hamida wewe mwaka huu mimi. Yaani kichongeo nitaonekana sehemu yote hii, sehemu yote njia mzima. Mimi lazima nitambe na Hamida.
Sijali.
Sawa. Wewe bwana twende kwanza kidogo bwana. Enjoy enjoy.
Kwanza.
La boti keko dansensi.
Jamani. Baby kangu.
Keko dansensi. Na meli meli meli.
Mwenyewe so kama sipendi. Sawa nimekubali, nimekubali, sawa nimekubali.
Ya, ndio hivyo shemeji yangu. Yaani kikubwa naomba unisaidie kuongea naye. Maana mimi nimejaribu kujitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini naona kabisa Hamida haelekei. Yaani hadi najiuliza nitaiweka wapi hii sura yangu mimi shemeji. Umeona? Unajua kabisa jinsi ninavyompenda Hamida. Naomba unisaidie. Na ndio maana nikasema kabisa nikufuate wewe rafiki yangu. Najua tumetoka mbali sana Yusra, ili uweze kuongea na Hamida.
Ni kweli.
Nampenda, nampenda sana rafiki yangu.
Basi sawa. Mi labda tu nikutie moyo kwamba kuhusu hilo usijali shemeji yangu. Mimi Hamida ni rafiki yangu na nina uwezo wa kukaa chini nikaongea naye na akanielewa. Alafu pia nashukuru Mwenyezi Mungu Hamida hajawahi kunipinga kiukweli. Na nadhani unafikiri ni jinsi gani ninavyokupenda shemeji yangu.
Kiukweli nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi kusikia hivyo. Na unajua wewe ndio mtu pekee ambaye unanipaga faraja mimi.
Ni kweli.
Na maana nikiangalia mipango niliyokuwa nimempangia, ilikuwa ni mipango mizuri sana kwa mwanamke. Nilikuwa nimempangia kumfungulia saluni, lakini pia nilikuwa nimeshamnunulia kiwanja, umeona? Yaani nilikuwa nimefanya kila kitu ambacho mwanaume anatakiwa kufanya kwa mwanamke. Sasa sijaelewa amezuzuka na nini au amebabaika nini mpaka kuamua kuchukua haya maamuzi aliyoamua.
Jamani.
Kiukweli nakushukuru sana shemeji yangu.
Da, yaani mi binafsi shemeji, mi nitakaa chini na Hamida na nitaongea naye.
Maana maendeleo ya Hamida ni ya kwangu pia, na kiukweli nimefarijika nilivyosikia hivyo, kwa sababu natamani siku moja wewe uwe mume na Hamida awe mke.
Haswa.
Kwa hiyo usijali shemeji.
Nashukuru sana.
Sawa.
Unajua unanikumbusha sana enzi zetu tukiwa shule.
Eti.
Yaani unajua mtu hawezi kudhani jinsi ulivyokuwa mkorofi kipindi kile, ya sasa hivi umekuwa mtulivu sana shemeji yangu.
Hey. Ah, unajua tunakuwa.
Au sio? Ah, ni kweli bwana. Wazungu wenyewe wanasema life goes on.
Kweli ni kweli.
Basi mimi nafikiri muda umenitupa mkono, naomba nikuache.
Ah.
Maana pale ofisini pale unaweza ukamwacha pale ukashangaa naye katoka tena. Kaenda kwenye
Sawa, maana uwaga wanasema mali bila daftari huisha bila habari.
au sio? Basi sawa shemeji yangu bwana. Mimi nafikiri nitakufanyia kimuamala baadaye kidogo ili upate kunywa hata kijisoda.
Ah, shemeji ya nini tena?
Acha mambo yako, sijali wewe.
Basi sawa, kwa ajili yako.
Aya shemeji.
Ah, karibu shemeji. Shemeji bwana.
Mimi niseme tu nashukuru sana mzigo wenu kufika kwa wakati. Mshanielewa kwa uzuri? Naam. Kwa sababu mshatoa mahari yote ya binti, na hii mahali mloleta jambo kubwa sana. Tunasema leo ndo mmefunga pamvu. Mnanielewa kwa uzuri? Hii mahali mloleta, tunasema mahali ni tafsida, eh? Neno kubwa kidogo, eh? Mahali ni haramu kuila. Umeelewa kwa uzuri? Mahali inatakiwa binti mwenyewe akabidhiwe mahali yake, yeye ndo atapanga matumizi. Hili jambo sisi tutalichukua na tutampatia binti yetu. Si mmenielewa kwa uzuri?
Aswa mume wangu.
Sasa jambo la msingi nilikuwa nataka nikuulize wewe bwana Mshenga ama bwana Shekhe. Labda nikuulize bwana Ngunda Shekhe, au nataka nikuulize jambo moja. Mbele ya macho yangu ninayemuona ndio bwana harusi mtarajiwa au kuna mwingine?
Shekhe Kitaulo, kwa hakika macho yako hadanganyi.
Naam. Allahu Akbar. Ndio huyu bwana.
Naam.
Ha!
Ndio mimi baba.
Ndio wewe.
Ndio mimi baba mkwe.
Hala, mke wangu. Ukimwangalia yule sio mwanafunzi. Mtoto wetu asije akafungwa miaka 30. Wewe unajua kabisa sheria za nchi zinakataza mwanafunzi asioe wala asiolewe akiwa shuleni. Wewe umemaliza shule wewe?
Kaka, pale hamna muuaji. Utakuja kumuozesha mtoto zombi.
Mgosi, labda niwape wasifu wa huyu bwana. Yaani huyu mgosi huyu kikweli amesoma. Yaani amepita vyuo vyote Tanzania bara visiwani, amesoma vyuo vya polisi, kufungua mipira ya watu, kuiba kuku, mwizi, kuiba maduka ya watu, mwizi.
Nini? Ala. Unasema? Ala. Huyu bwana. Huyu bwana. Shule umemaliza? Wewe sio mwanafunzi?
Mimi baba mke sio mwanafunzi mimi.
Unasemaje?
Mimi sio mwanafunzi, nimesoma mimi.
Ala.
Nimesoma mimi kindergarten, nimesoma mimi vidudu, nimesoma darasa 7. Alafu vibaya zaidi nimesoma hadi madrasa. Kwa mzee Pazi. Kule kuna chuo cha makuti kile.
Mke wangu kweli kweli mnazungumza huyu si mwanafunzi? Sasa hivi serikali inaangalia kwa macho manne swala la mwanafunzi kuoa ama kuozeshwa kipindi iko shuleni. Ala, miaka 30.
Wow sikineu, wow. Na wow sikineu, wow sikineu, wow.
Mke wangu. Lakini yale maneno ya Mungu inaonekana haya anazijua vizuri yule. Msikie anavyosoma.
Namuona.
Msikie anavyosoma.
Ni wow sikineu, ni wow.
Kweli.
Ni wow.
Mimi niseme jambo moja. Basi kama umesoma kwa Pazi, mimi yule Pazi nina undugu naye. Unaona? Kwa sababu Pazi ana undugu na Isa Utungu. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri babu.
Alioa kwa kina Pazi. Umenielewa?
Sawa sawa.
Namuelewa vizuri yule mzee Pazi. Kwa hiyo mimi niseme jambo moja tu. Haya mambo yamekwenda vizuri safia.
Sawa, sawa.
Ehe.
Ila tusipoteze muda bwana, wewe mkulungu ajiongeze. Sifa zake nyingine huyu amesoma darasa la wizi, chuo.
Naam.
Mwizi huyu.
Ah, unasema?
Amna tatula taniana tu mgosi.
Basi inshallah. Mimi wakati karibuni karibuni.
Asante, asante.
Karibuni.
Mambo msoti mtu ate mgosi, mtu ate huo unakuja tu.
Ala. Kwa hiyo mke wangu, haya mambo sasa nakuachia wewe ulingo wako.
Mambo kama hayo tunapendaga bwana.
Si unanielewa?
Muda umefika.
Uanze kuandaa watu. Shughuli, najua shughuli ni watu.
Muda mkandamiza sana.
Unanielewa?
Mruada. Ili sasa muhimu tunamuoa tule.
Tafsiri ya kwanza, uanze kutengeneza mfumo.
Chakula kinaandaliwa tule.
Karibuni inshallah. Naam. Mimi niseme alhamdulillah, haya mambo yameenda kama yalivyopangwa.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Na labda tu la kuzingatia kubwa. Aya jamani, karibuni kifungua kinywa. Taftahi.
Sasa mgosi.
Sisi watu wa Mombasa tunasema
Ndo mfuate mgosi.
hiki ni chakula cha jioni.
Jamani, jamani, tena kisana mgosi bwana.
Karibu bwana, sisi watu wa pwani bwana.
Sasa sisi chakati vitu bwana wewe mgosi.
Umekuja kuoa pwani.
Kila siku ubwabwa tu, kila siku ubwabwa tu.
Sasa vitu hivi shambani hakunaga hivi.
Sasa kuna wataalamu ndio mambo yao.
Hivi nitakuwa vingapi mgosi? Nitapiga vyote vitu. Toke moja vyote.
Sasa utakuwa na siku moja.
Unajuaga mgosi mimi vitu vyangu hivi. Panda panda vyote nitakutia.
Naam. Bwana Mgosi, mimi niseme jambo moja. Kwa vile leo tumeliendea jambo la kheri. Ushanielewa?
Amina.
Shabuda.
Huyo Amina shemeji yake.
Inshallah, karibuni jamani, tuanzane. Bismillah.
Na tena njaa tu mgosi. Sasa hivi nitakuwa vingapi mgosi mimi hivi bwana?
Sasa kila siku unatanga tu vitu vya kitaalamu.
Mimi sipendi bwana mgosi, tunakulaje sasa hivi?
Napokukabidhi binti yangu uhakikishe kabisa unamtunza. Umenielewa?
Natunza mimi.
Ehe, umtunze na uhakikishe.
Mgosi.
Vipi kwani chingili?
Sitamu, sitamu mgosi.
Tamu.
Tamu sana mgosi kama asali.
Ala, mimi nikikwambia hapa mimi nimelea mabinti. Hapa mimi nikwambie, unaona kuhusu mapishi. Mke wangu unaona kwenye mapishi sio mchezo. Na watoto wamelisi.
Sawa sawa baba.
Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi kwanza jambo la msingi nahitaji kutoka kwenu, muwe na ahadi zile zenye kukamilika. Ili jambo kama tarehe mlioizungumza tarehe 15 muje mapema. Mimi tarehe 15 hiyo mimi natakiwa kwenda Lamu. Kuna ndugu yangu bwana Alhababa ananisubiri kule. Mnanielewa?
Tumeelewana.
Ehe, Ibrahim Kinanda ananisubiri kule. Sasa nataka nyinyi mapema muje muoe, ni wakabidhi mke wenu muondoke naye.
Basi baba mkwe wewe usijali.
Naam.
Kila kitu kiko sawa. Mimi naona nilokuja nao hao wanaelewa kila kitu. Mimi nimekuja kuwakilisha.
Niwakilishe. Ila mke wangu na mwanaje yule bwana, mbona kama vile ana ukosefu wa vitamini?
Shoga yangu. Vipi?
Karibu.
Asante, naona mambo ya usafi tena.
Karibu.
Asante sana. Jamani, saa hizi usafi tena jamani.
Shoga, kuna wakati mtu unaamka mwili haujisikii kufanya kazi.
Haya bwana, tuachane na hayo. Hata sijajia hilo. Yaani hapa nimevurugwa. Nina mawazo, sijielewi ni jinsia gani.
Yaani kuchanganyikiwa mpaka uelewi jinsia.
Huwezi kuamini.
Ni
Mwenzako baba Amina si amepokea barua mbili.
barua mbili?
Wewe vipi sasa? Kivipi? Wewe acha. Yaani sielewi.
Ilishawahi kuonekana wapi hiyo? Hayo sasa ndio maajabu ya Mzee Rajabu. Barua
Hata mimi sina cha kufanya unavyoniona, ndio maana nimekuja kwako wewe shoga yangu Mama Zulfa unishauri. Najua wewe unitupaji tupu, lazima kuna kitu utanipa. Na mwenyewe nimekaa nimetafakari sielewi.
Sasa wewe nikwambie hapa cha kufanya, mchukueni mtoto mkalisheni chini, achague ni mwanaume yupi anayemtaka.
Hivyo unamjua Baba Amina vizuri wewe? Baba Amina ni mkorofi. Hivyo anisikilizi mimi ninachoongea, anisikilizi. Sijui umenielewa?
Sasa unategemea mtafanyaje? Au kuna jawabu gani?
Ila haina shida, ngoja nikajaribu kuongea naye tena kwa mara nyingine, nimsikilize anasemaje. Ikishindikana basi sasa acha niwahi, maana nikifika pale nikimkuta kashafika ndugu yangu, hii miguu nakata. Anakata mitama kafika pigana na mwanaume mwenzie, hata simuwezi dada, acha niwahi. Na hivi nikampikie chai jioni tayari.
Ah, basi na mimi ngoja niendelee na shughuli yangu.
Nafikiri wewe ndo Mr. Kichongeo.
Mimi ndo Kichongeo. Yaani mimi ni Alwatan. Yaani najulikana kijiji kizima, mitaani kote huko, vijana, watoto wote mimi wananifahamu.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Ah, kuna jambo moja nilitaka tuongee. Najua wewe ni mwanaume mwenzangu.
Okay, unataka kunipa dili au unataka kunipa nini? Nyosha maneno, ingia straight. Kama unataka kunipa madili wewe niambie tu. Mimi mzee wa madili mengi mengi.
Ah, hapana, hili nalo linaweza likawa dili au likawa sio dili. Lakini kikubwa ni kuhusiana na binti mmoja anaitwa Hamida.
Hamida.
Unamfahamu?
Hamida? Hamida mimi namfahamu. Hamida kwanza mimi mpenzi wangu. Na hata hivyo nishamtolea barua na hivyo nataka nimuoe siku sio nyingi.
Ah, kwa hiyo ni mpenzi wako?
Ndivyo.
Ah, na ndoa mnataka kufunga?
Sasa kumbe wewe hujasikia hayo maneno ninalokuambia? Au masikio yako kidogo yako tofauti tofauti?
Ah, unajua masikio yangu kama sijakusikia vizuri hivi. Ah, usichojua bwana mdogo ni kwamba vile unavyomuona Hamida anavyowaka, anavyong'aa, shughuli yote ninaifanya mimi.
Ae, ae. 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 Unanisolola, unanisolola. Unasema?
Yule mimi.
Unasema? Unasema?
Ah, yule mimi ni mpenzi wangu.
Yaani jinsi ulivyo hivyo wewe na kitambi chako hiko chenye minyoo. Hamida anaweza kukupenda mtu kama wewe? Shi? Hamida anapenda, apendi vitambi kama hivyo, anapenda watu kama sisi, watu tuone miili yetu. Eh? Apendagi watu kama nyinyi, hamuna physical, una physical. Niangalie kwanza mwenzako mimi Kichongeo jinsi nilivyo. Umeniona jinsi nilivyo? Umeniona? Nina six pack. Kwanza na body sex. Wewe kitambi kama hiko unafikiri Hamida anaweza kukupenda mtu kama wewe? Angalia ndevu jinsi ulivyoziweka kama brush ya chachandu vile. Hapendi masharubalu, anapenda masharubalu. Sisi kama sisi wabishi. Unaona isura ya kibishi. Hamida kanikubali mwenyewe, hawezi kukukubali mtu kama wewe.
Hivi ni kwamba nataka kuongea na wewe, sawa? Na ndio maana nikakuita wewe kama mwanaume mwenzangu. Mimi Hamida ninampenda na kikubwa nilichokuitia hapa, naomba uheshimu mapenzi yangu mimi na Hamida. Yaani kifupi nakwambia kaa mbali na mpenzi wangu.
Hey! Usinitishe mimi wewe. Mimi sitishiki mwanangu, mimi na damu ya Kihindi, usinitishe hata kidogo. Baharia, mimi sio mtu mzuri, nigie changu niondoke.
Sasa sikiliza, utachagua moja, kusuka au kunyoa. Na kama utaendelea na Hamida, nitakachokufanya utakuja kujua mimi ni Abdullah.
Wa nigie mko wangu wewe baharia.
Sina hela.
Naona jana mwanangu nakustua, naona wangu mzee nakustua pale, vipi mwanangu kisoda, naona uko na tagi hata kuonyesha hai mwanangu, naona ulikuwa wapi wewe mwanangu yule?
Unasemaje?
Jana night mishale kama saa 2 hivi nakustua nakuta upo na tagi mwanangu wangu. Yaani kukustua kisoda vipi vipi? Naona hata kugeuka mwanangu hujageuka mwanangu.
Ulikuwa unasema? Mwanangu. Yaani mwanangu, ukisikia mwanangu leta cha Dodoma nilete cha Arusha. Baba hiki cha Masaki. Hii chombo ya Masaki.
Bwana. Kwa hiyo mzigo unaonekana mzigo umenona.
Nagombea na mjinga tu kama unisikii mwanangu.
Sema nini? Sio kesi. Nataka nikupe mchongo. Nakupa mchongo, sikiliza. Yaani nakupa mchongo. Unaelewa? Yule dogo yule. Kichongeo yule.
Chongeo.
Yule dogo kichongeo yule. Mimi nishapata michongo yake. Yule dogo anaoa Jumamosi. Umeelewa? Sasa sura. Oya, bonyeza mwanangu, tulie. Bonyeza tulie. Tatizo unakuwaga na mapepe sana wewe dogo. Oya, sikiliza nikupangilie mchongo. Sikia. Sasa yule pale kwa shughuli hiyo Jumamosi, sasa nataka kufanya kimya kimya. Sasa mimi sisi tunazama na wanangu wote. Nataka nije penzi zote, wauni wote mwanangu. Na sio watoto wa Kongowe. Mimi na wanangu kibao mwanangu pale Mwembe Mtengu pale kuna washikaji zangu wa boda boda Mwembe Mtengu, mimi nikifika Mwembe Mtengu tu wauze soda nani? Mimi jina limetapakaa pale wote, washikaji wote wananijua. Watasoma. Umeelewa? Watoto wa B16, watoto wa Mbagala wanasoma. Umeelewa? Wanangu wa Mwandege. Umeelewa? Wakina Diki. Umeelewa? Wahuni wangu wote mwanangu nataka makempu yote.
Oya oya hiyo.
Umeelewa? Kwa mzee Bomoka, Pengo, Vingunguti kwa nani kwa Mnyamani pale. Pote kule. Wahuni wote mwanangu nataka siku yenyewe wabomoke. Wabomoke pale siku ya shughuli. Alafu sisi tunaenda kufanya bagalangu pale. Hakai mtu baba.
Sasa vipi na mimi nipe wanangu waje au vipi bosi?
Haina shida.
Mungu kanipa mimoyo wa ushujaa, nivumilie kila jambo la mja, ila nililona roho limenifika hapa, samaki chikavu na tapatapa, so kama sikupendi na kupenda mayo, nivumilie na hii hali yangu, nikikupa pokea usikitupe mai wangu, Mungu atajalia tutapata baby wangu.
Oya, hii chama safi hicho baba, tulia hapo sio unakunywa kama unakunywa soda hicho. Sasa unajua nini mwanangu? Hapo wewe hapa mdogo ni mwanangu. Sema mwanangu, sisi tunaondoka.
Najua unapenda haiwezi kubandika kucha makeup sokesi, nivumilie mambo yatakuwa freshi, mie mwenyewe so kama sipendi.
Yaani sio mwanangu bila mwanangu tunachoma. Wao wanapasua huku sisi tunachoma hapa. Shughuli itakuwa fresh. Tunasema nini? Tunaenda kule kuna
Sawa nimekubali, nimekubali, sawa nimekubali, nimekubali, mbona nimekubali.
tunaenda njia panda ya
Usiongee shoga yako mbabaifu. Simtaki. Simtaki kabisa yule shoga yako mbabaifu. Mimi simtaki. Ah, nakwambia kabisa. Sitaki shughuli yangu ya upo.
Kwa ajili yako kipenzi shararaja kutwa rodi na surura kakicha, mimi natafuta pesa kipenzi uweze kula, mpaka nauza sigara karanga na pipi
Tena umepoa. Nikwambia ukweli umepoa. Usipoze, ila tu nimekwambia yule shoga yako mbabaifu simtaki.
Bwana achana naye
pipi,
Achana naye.
kwanza, anataka siku hiyo wanijue kwamba mimi ndo shoga yake Hamida.
nikipata pesa mi bado ananiletea nuksi. Kashakupeleka yangu na kakutambulisha kipenzi changu, nia na mazumuni ilele wanangu, nogopa sipate tabu kwenye ulimwengu.
Unanijua ya mambo yangu yale.
Sawa nimekubali, nimekubali, sawa nimekubali, nimekubali, mbona nimekubali,
Sasa hapa tunaenda nyumba gani shoga yangu? Shoga yangu. Wewe usijali. Nyumba zote wewe lazima tutembee. Yaani hicho kijora hicho nataka kijijini kote kikatike. Yaani kijiji kizima wapate habari.
Nimekubali.
Hey! Wewe kwa nini unatuzuia njia? Kwa siku hizi tunapangiana pa kupita, si ndio? Kwanza, hii si njia anapita kila mtu. Mpaka wewe ukae barabarani uzuie njia kwa mangapi? Wewe vipi wewe? Hii bape hii. Nashangaa wewe kifaru umekuja kutukalia hapa mbele. Wewe wapi wewe? Wapi vipi? Wapi vipi? Yote 9 10. Kijora ndio hichi shoga yangu. Ya dada yangu Hamida anaolewa.